Itoe.
Ah, mimi siwezi kutoa mimba. Yaani natoaje yani kwa mfano? Hiyo mimba naitoaje? Wewe upo tayari kuoa kiumbe cha watu ambao isiokuwa na hatia?
Mimi mwenzako nina mke na nina watoto wawili, na pale ambapo unapajua kama nyumbani kwangu, mimi sio nyumbani kwangu pale.
Ismizo mpage jamani, kama kawa kama dawa bwana, nipo na bibi dada hapa, dada Zuu. Dada Zuu jamani, nisha kufanya naye challenge. Dada Zuu nifanyie challenge fulani hivi. Walikuwa wameshare bwana, yani alikuta message za mwanaume wake, za mwanamke mwingine kwenye simu ya mume wake. Kwao akawa amelipoteza lile penzi, lakini leo nilivyokutana naye ameniambia ana penzi jipya. Na hilo penzi sasa hivi ana mwezi nalo mmoja, si ndio hivyo?
Mhm.
Ya, ana penzi jipya. Sasa anataka amchallenge mpenzi wake mpya, ajue je, huyu mpenzi mpya ni ana malengo na yeye au naye ni wa kupita tu na kuondoka. Kwa hiyo kuna challenge ndogo hapa nataka tumfanyie huyo mshikaji. Nataka kumfanyie hivi, mpigie simu, mwambie baby, na mimba yako. Unasoma? Ya, mimi najua mshana nani nani, kwa mwambie bwana mimi na mimba yako. Nataka nimsikie mshikaji anapokeaje hili swala. Ya, mguse. Kama kweli na malengo na wewe mimi nitajua. Yaani nikisikiliza tu jinsi anavyoipokea hii nitajua. Ya, mpigie simu, mtie loudspeaker.
Aya, sawa.
Kipindi nampigia na kukumbusha, hakikisha nyumbani kwako una Halo Fiber, ofisini kwako una Halo Fiber ili usipitwe na matukio yangu. Watu msikilize mchumba mpya wa dada Zuu anasemaje hapa. Ondoke. Tia loudspeaker, tia loudspeaker, tia loudspeaker. Tia loud, mtia loud. Nataka tumsikie hapo. Jamani, simu inaita.
Halo.
Halo.
Hey, mama mtu, mambo?
Poa.
I miss you my love, kipekee yangu, nakumisi sana wenzangu.
Nakumisi pia. Niambie.
Wow, uko wapi?
Mimi nipo tu nyumbani.
Okay, liti mpya bebi wangu.
Ah, mimi nina mpya hapa. Kuna kitu naomba nikushirikishe.
Kitu gani bebi wangu yani?
Ah, mimi naona hata
Ili tuweze kukimaliza mapema.
mimi najiona hata sijielewelewi yani hapa. Najihisi sijui najihisi kama
Haujieleweleki vipi? Mbona sikuelewi?
na mimi nina mimba baby.
Una mimba?
Ndiyo na mimba yako.
Mimba yangu acha usinichanganye unajua.
Sasa nikuchanganye vipi wakati mimi nimeenda kupima nimeonekana ni mjamzito?
Sasa wewe mpaka unaenda kupima unajielewelewi, mbona hujanipigia simu kuniambia? Na maana hiyo wewe alafu wewe
Sasa kwa ndio hivyo sasa nina mimba, mimi nifanyeje? Na ndo nimekuelekeza, nimekupigia simu ili nikupe hiyo taarifa.
hivi, acha masiara basi, mama mtu unanipima nini?
Na kupima nini? Yaani mimi ndo nakuhakikishia kabisa kama uniamini. Ninaweza nikakupimia hiyo, yaani naweza nikakutumia hicho kipimo utaona.
Alafu mama mtu sijakuzoea hivyo, unajua nadhani unanijua, sipendi utani utani.
Tunafanyaje? Mimi naomba uniambie tu hivyo. Mimi sipo kwenye utani unajua eh.
Sasa tunafanyaje? Mbona unaniambia kienyeji yenyeji hivyo? Kwani usije nyumbani hapa na mpaka unaenda kupima hiyo mimba, mbona hujaniambia?
Mimi naambia bana tunafanyaje?
Hujaniambia chochote eh?
Mimi mwenyewe hata nishachanganyikiwa hapa. Naambia tu tunafanyaje nijue. Maana ndio mtu mimi ndo nakutegemea wewe.
Sasa umechanganya. Sasa
Sasa nifanyaje?
unanitegemea mimi kiaje sasa?
Sasa si ndo mtu wangu yani mpenzi wangu.
Alafu mimi sijakuzoea hivyo. Unajua unaletea habari ambazo mimi sizielewi.
Ah, mimi sikuelewi unajua eh. Naomba niambie tunafanyaje? Sasa hujanizoea vipi yani?
Sasa mbona unakuwa mkali unapanic nani?
Ah, unazingua sasa mimi sikuelewi. Eh? Mtu nakuelekeza nakupa nilivyo yani nilivyoonekana hospitalini wewe unaniambia eti unielewi.
Sio elewi kivipi?
Hujanizoea hivyo. Sasa unataka unizoee vipi?
Sasa wewe mimba unaniambia hivyo kienyeji yenyeji ili waje sasa?
Kwa hiyo nataka wewe uambiwe vipi?
Nyumbani kwangu upajue.
Issue sio kujua nyumbani. Issue nataka nijue kwamba tunafanyaje.
Haya, kaitoe
Ah, mimi siwezi kutoa mimba. Yaani natoaje yani kwa mfano? Hiyo mimba naitoaje? Wewe upo tayari kuoa kiumbe cha watu ambao isiokuwa na hatia?
kiumbe cha watu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Mhm.
Yaani wewe kama unanipima sawa, aidha unipimi, inatakiwa ujijue. Yani hata kama unanipima, hata kama ni kweli, inatakiwa ujijue. Mimi leo nataka nikwambie ukweli, mimi mwenzako nina mke na nina watoto wawili, na pale ambapo unapajua kama nyumbani kwangu, mimi sio nyumbani kwangu pale, sawa?
Pale ni pa Aisam, kama tunakaa tunamfahamu Aisam,
Sitaki kumjua.
hajawahi kumjua pale ndo kwa Aisam.
Sitaki kumjua.
Kwa hiyo wewe sasa inatakiwa uchunge. Mimi najua wewe unanipima hapo, lakini yani mimi ndo nataka nikwambie ukweli leo sawa, sababu mimi utani utani sipendi.
Hasa kwa nini ulinidanganya?
Kwa hiyo wewe nataka ujue saizi kwamba mimi nina mke na nina watoto wawili. Kwa hiyo wewe hiyo mimba kama yani ndio inatokea kweli una mimba, inatakiwa hapo tufanye mpango. Moja, kuna dokta mmoja niongee naye hapa, tuchekeche mapema kabla isije kaniletea mipira sawa. Alafu mtu ananipigia simu hapo juu.
Hivi unasemaje wewe? Unajikuta nani? Yaani unajiona wewe nani? Yaani unipe mimba afu dakika za mwisho useme eti oh, pale palikuwa sio kwangu, pale sio palikuwa nini? Yaani ili iweje yani? Mimi sitaki kujua hicho.
Kwa hiyo
Yaani iwe ni kwako iwe sio kwako, mimi nataka nijue mimba naifanyaje na siitoi. Kwa taarifa yako siitoi na sijali kama una mke, sijui una nani. Mimi sitaki kujua hayo.
sasa kama uitoi hiyo mimba usije kunipigia pigia simu zako, umesikia? Yaani kama uitoi wewe usije ukanipigia pigia hizo simu zako unazopiga piga saa hizi, sijui nini sijui nini, fyoko fyoko fine.
Kwa hiyo katika maisha yako umeambiwa kuharibia watoto wa watu au?
Sio watoto wa watu, watoto wa watu.
Ila
Mtoto nini ulivyokuwa unapanua mapaja. Mimi usinivuruge yani, tena usije ukataka sijui wewe unaendaje kukupa mimba afu hujaniambia chochote kwamba baby, kwa nini usini kama wewe muungwana, kwa nini usinipigie simu tangu unapoanza kuona hizo dalili za tofauti unajisikia
haya.
Nimekuwa nipenda.
wewe, kwa nini usiniambie? Mimi muda wote sinakupigia simu wewe. Ah, jana sikukutumia hela, kumbe hela ambayo mimi nimekutumia kwa unalalamika una njaa, kumbe ndo naenda kupima mimba na uniambie.
Kwa
Kwa hiyo wewe hiyo mimba unajua wewe kama vipi wewe itoe ili mahusiano yetu yaendelee, na inatakiwa kuanzia sasa hivi ukae ukijua kwamba mimi nina mke na tuna watoto wawili, afu hao familia sijui nini sijui nini zinazojiongezeka huko nje, mimi sitaki kuelewa.
hiyo ulikuwa unipendi siku zote.
Wewe ukipata mimba hapo tunachekecha, kuna daktari hapa, mimi tunataka tufanye mpango hapa sawa. Kama wewe ni
Jamani. Bwana sio katupa simu. Ili penzi lake jipya ni la moto. Kwanza linaongea hilo. Anakwambia tu ukipata mimba tu unachekecha. Umempatia wapi? Ah, sikia usichoke bwana, usichoke. Usichoke, unasikia? Usichoke bwana dadangu. Yaani ni bora tumefanya mapema kabisa. Penzi jamani lina mwezi mmoja tu. Ili penzi lina mwezi mmoja. Mshikaji anamwambia ukipata mimba tunachekecha. Dadangu pole, hapa hakuna penzi. Kikubwa alikuwa anataka kujua kama mtu alikopo naye sasa hivi ni mtu wa design gani. Mimi huyu nimempa X. Hapa hakuna mpenzi. Mwanangu mimi siivunje. Wasikia usilie bwana. Vunja mimi.